Karibu Tuzo Online.
Moja kwa moja kila ambacho kizungumzwa.
Usiingie kwenye pitch. Kwa hiyo humu
Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa pale, unaweza ukaona kulikuwa kuna matobotobo yale unaweza kuona, lakini yamewekwa mchanga, tumeelezwa na mchanga wenyewe tunauona. Tumsikilize mtaalamu.
Hapa ilivyofika hivi, maana yake ni kwamba tumeona, maana yake wanakuja kuongeza mchanga mpaka itakapokuwa inakuwa, kwa sababu ile ku overhaul mashine ikishapita ndio tunafanya sehemu yote ya uwanja na uwanja kupiga mbolea.
Lakini kama ambavyo mnaona wamestitch sehemu, wameongeza mchanga, ambapo sasa wataweka mchanga tena ili kuhakikisha maji yananyoa. Ukiangalia eneo kama lile na lenyewe lilikuwa linajaa maji, unaona mchanga vizuri. Sasa hivi kidogo hatujafika mwisho, lakini tumesogea sana. Tuzunguke huko kabisa, tuzunguke uwanja wote.
Na kinachoendelea hapa kama ambavyo nimekueleza ni kwamba ni pitch inaendelea, tunaendelea kuangalia nini ambacho kinakwenda.
So unaona mchanga unaona ina nyasi zitaanza kuota tayari.
Tulielezwa hapa kwamba tutaenda kuona uwanja ulivyo ukarabati. Tulielezwa hapa kwamba kulikuwa kuna mistari ambayo ilikuwa imewekwa na wataalamu ambayo ni mita 1 kwenda sehemu nyingine, na
Uwanja ni urefu wake ni 110.
100
Lakini sio kwa siku
takriban 110.
Ile pitch kubwa zaidi.
Ni mazungumzo ambayo yanaendelea, wameshaendelea na kitaalamu
Kwa sababu nilikuwa naiona ile kama ndogo zaidi.
Baada ya kutoka kwenye goal line ukienda huko unakaribia mita 16 kwenda juu, ndio unaenda 18 ndio unakutana na majukwaa. Kwa hiyo ni almost mara mbili.
Vitu vinaisha.
Yaani nusu ya uwanja umekaribia kuisha. Na hivi
40 vile 20 vingine vinakuja.
Tayari vimeshakupakiwa kwenye
Ndio waendelee.
Na vile bahati nzuri vya kule eneo la upande wa raia huko tayari. Naam.
By June tutaweza.
Ya, tutaweza.
Humu ndani.
Hapa ndani.
Ah, okay.
Unaona kama
Hili eneo nao lilikuwa na shida sana.
Kulikuwa na shida sana.
Ilikuwa na shida sana. Ndio maana unaona stitching ya hapa inaendelea. Yaani walishafika mwisho hapo wanaanza tena.
Sasa kumsogelea sana anakosa picha.
Maana shida kubwa ilikuwa ni kwamba maji yanakuwa sasa ile nakata ile mashine ya
Hawa wenyewe sasa watakuja nao. Kwa hiyo kwa sababu hata wao baada ya kumaliza hii wakiweka zile dawa ndani ya siku 3
Simba na Mheshimiwa Mangungu
Hii ni kwa sababu ya
hapa kuna Mheshimiwa
changamoto kubwa ni hiyo ya kufanya
nyingi.
Kwa sababu si unaona hii hapa. Hii ndio inahitaji kufanyika kwenye scarification. Yaani hii hapa ndio inahitaji. Yaani maana yake ukishakata nyasi hivi vipande vinabaki. Vikibaki juu ya udongo, maana yake vinazuia maji yasiweze kunywea chini. Na kama kuna mahali vipi, maana yake maji kwa hiyo kwa hiyo na pia
Na hata panzi wanapenda kuja
Panzi wale nani wale.
hii ikikaa inasababisha fungus. Unakuta mahali nyasi zinaharibika. Kwa hiyo scarification machine yenyewe ndio inapita inakwangua kila kitu hivi vyote vinaanguka. Kwa hiyo inabaki mahali pazuri, maana ukija kustitch ukiweka mchanga, yani maji yananywea vizuri, na ukiweka mbolea inapita kwenye mizizi. Kwa hiyo
Kulikuwa mpaka na minyoo. Unajua kuna baadhi ya timu zinakuja kucheza hapa zinakuja kucheza.
Hizo fungus
Mimi sijasikia wala.
Ile najua zile fulani kama vinani vinakuwepo. Yaani hivyo ndio maana kwa kupiga dawa.
Hata hili lilikuwa na shida.
Eneo hili, yani maeneo mengi maji yalikuwa yanatuama.
Unaona yamechomwa hivi, maji yalikuwa yanatuama. Yote ambayo.
Ndio maana unaona wanachokifanya sasa hivi. Kinachofanyika sasa hivi ni maeneo yale kwa sababu ya mkato ishaisha. Sasa wanastitch yale maeneo ambayo yalikuwa yana shida zaidi. Wanaweka mchanga. Tena mchanga wenyewe wanashikilia. Mvua ikinyesha kama hivi inatusaidia kuonyesha ni wapi tumeweka na bado hapajakaa sawa, tunarudia. Yeah. Ili mashine
Hapa nakumbuka hapa somewhere hapa palikuwa meusi.
ndio maana unaona mikato, unaona hii mikato inatofautiana.
Wale jamaa walikuwa mweko wapi?
Sogea karibu, sogea. Unaona kwa mfano hapa kuna mahali tumemikata.
Hapa kwa hiyo stitching hapa palikuwa meushwa kabisa naam.
Kwa hiyo hapo walipoanzia sasa hivi ndio wanakuja huko. Stitching wameanzia juu kwenye maeneo yale yanayosumbua, wanakuja nayo. Ndio maana umeona hapa mikato ya hapa iko tofauti na maeneo. Yaani kwa maana ya kata hivi ni pamoja ni kuongeza space ya kwa ajili ya kuweka mchanga zaidi ili iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo hapo walipoanza
Anaitwa nani huyu jamaa?
kwa huku stitching ndio imeanzia kule inakuja huku. Kwa hiyo huku wanategemea kufika kufikia kesho watakuwa wamefika mwisho wa uwanja.
One of the biggest problem the other day was on this area.
Problem is drainage problem. And we have moisture and organic material group under the grass. This is the biggest problem here. But we cannot solve this issue at the moment. We have limited time, but we will do our best to improve this pitch, to do match program.
In your opinion, it's doable, eh?
So,
It's doable, like it can be done.
Can it be done?
yes, we can 100% we can do.
One of the biggest problem.
Na pamoja na pale wanapo stitch na hapa maeneo hayo naona wanafanyia kazi, ndio maeneo yale ambayo yalikuwa yanatuamisha sana maji.
Huu hapa ndo maana wamekata.
Ndio maana wamekata mara nyingi ili kuongeza mchanga mwingi ili kusababisha mchanga uweze kushuka chini.
Eh? Eh?
Stitch. Kwa hiyo kwa sababu wameanzia kule kustitch wanakuja mpaka huko. Huko hawajafika.
Yeah. I'll try and see.
Ya bu şimdi karışım olarak nasıl?
In 24 hours,
But we work program.
you achieve 24 hours,
Yes, we have work program. We are now people working on the ponding areas for the drainage issue. After machine comes, we make a where to cut for the drain water easily. And we have a program we can share it.
Yani bu konuda bir fikrin var mı?
Yes,
No, as far as you consult this engineer,
yes, but they are rainmaker material. You know,
when is good is testing us.
yeah, testing. This is yes, this is opportunity.
So here they didn't do like that.
Uzuri anatuambia kwenye somo.
Abi senin İngilizce.
Tabii karşıdaki insan ne kadar kötü konuşursa ona bürünüyorsun. Çünkü soruyu anlamıyorsun. Yani mesela İngiliz gelse hemen İngilizce konuşuyor. Aynı şey gibi. Kayseri'ye gidince şiven değişir.
Sababu
Unajua mpaka
İşimizi yapalım.
barua.
Kwa hiyo kinachofanyika huko, yani kwenye uwanja mahali popote ambapo panatuamisha maji, nyasi zinaungua.
Kuna maeneo yameungua zaidi.
Kwa hiyo kinatuamisha kwa sababu mambo mawili. Moja, unakuta kuna uchafu ule ambao tunaita organic matter, kwamba nyasi zilizokatwa zimeganda, zinatengeneza fungus, maji hayawezi kunywea. Kwa hiyo yakiacha kunywea nyasi zinaharibika. Kwa hiyo ndio maana unakuta tunachana tunaweka na sasa kuongeza mchanga, maana unaongeza ile level ambayo inasababisha uwanja maji yaweze kwenda pembeni na pembeni. Sababu ukiangalia uwanja kawaida unaweza kufikiri wote unalingana, lakini uwanja huu kwa kawaida unaungua ungua. Kwa maji yanakwenda huku yanakwenda huku, yakishindikana tu kidogo utakuta yamekuwa. Ndio maana tunahitaji hiyo structure kwa ajili ya kusawazisha.